Wa an Anas radhiyallahu anhu qala
وعن أنس رضي الله عنه قال:
ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan
رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا
wa fi qadamihi mithli adh-dhufur
وفي قدمه مثل الظفر
lam yusibuhu al-ma'
لم يصبه الماء،
faqala irji' fa ahsin wudhu'ak.
فقال: ارجع فأحسن وضوءك.
Akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i.
أخرجه أبو داود والنسائي.
Anas Ibn Malik tulimwelezea pia, huyu ni kijana ambaye amelelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemtumikia Mtume miaka 10 kama khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tumemwelezea sana nyuma, lakini imepokelewa hadithi hii kutoka kwake Anas, Allah muiradhi, amesema kwamba raa an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja, wa fi qadamihi, na katika nyayo yake, mithli dhufuri, kuna mfano wa kucha katika nyayo yake, mithli dhufur, kuna mfano wa ukucha, lam yusibuhu alma, ambayo sehemu hiyo haikufikiwa na maji. Faqala, Mtume akasema kumwambia yule bwana, irji, rejea, rudi, fa ahsin wudhuaka, ukatengeneze vizuri udhu wako. Raa an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja, wa fi qadamihi mithli dhufur, na katika unyayo wake kuna mfano wa kucha. Maana yake ni sehemu ndogo ambayo iko kavu, inamweka kama wajua kutia maji kwenye miguu, sehemu ambayo haikufikwa na maji kwa wakati ule inakuwa tofauti, hata iwe ndogo itaonekana. Sio tumeelewana eh? Hata iwe ndogo itaonekana. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika simulizi hii ya Anas inaonyesha kwamba sehemu ile ilikuwa ndogo sana kama kucha. Mtume akaiona sehemu ya mweka kabisa ambayo haina majimaji. Lam yusibuhu alma, sehemu ambayo haikufikiwa na maji. Faqala, Mtume akasema kumwambia yule bwana, irji, rejea tena, fa ahsin wudhuaka, katengeneze vizuri udhu wako. Maana yake hiyo sehemu ndogo kama ikufikwa na maji, maana yake udhu wote itakuwa hakuna. Tumeelewana eh? Nakumbuka kuna bwana mmoja aliniuliza, sijui ni mzee wangu, swali kama hili, na yeye mwenyewe aingia na hadithi tuisoma. Kwa hiyo hadithi hii ameipokea, ameitoa Abu Daud kutoka katika njia ya Khalid ibn Ma'dan an baadhi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, ambayo imepokelewa kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika riwaya ambayo imetoa Abu Daud kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raa rajulan yusalli, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja ambaye alikuwa akiswali kabisa, wa fi dhahri qadamaihi, na juu ya mgongo wa unyayo wake. Mgongo wa unyayo ni upi? Nani anaweza kutuonyesha? Naam, maana yake juu hapo. Wa fi dhahri qadamihi, na juu ya mgongo wa nyayo yake, lam'atun, kuna mweko fulani ambao unaonyesha kwamba uko tofauti sehemu hiyo na sehemu iliyoingiliwa na maji. Kadhara dirham, mweko wenyewe ulikuwa ni kama kiasi cha dirham, yani zile silver zile. Kote amekuona kumelewa maji, lakini pale pakavu. Lam yusibha ma, sehemu ambayo kufikiwa na maji. Fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwamrisha bwana huyo rehma na amani ziwe juu yake, an yuida alwudhu'a was-sala, arejee kutia udhu na airejee tena swala. Waqad suila Ahmad ibn Hanbal an isnadi hadha alhadith, Imamu Ahmad ameuliziwa isnadi ya hii hadithi, faqala jayyid, akasema isnadi yake ni nzuri tu. Wa maana irji fa ahsin wudhu'ak, maana ya mtume kule kumwambia irji, rejea na ufanye vizuri udhu wako, maana yake idhhab fa atmim alwudhu, maana yake rudi, nenda tena ukakamilishe udhu. Waghsil ma nakasa min a'dha'ihi, na ukakamilishe pale palipopungua katika kiungo chako. Wa i'adatu alwudhu fi riwayati Khalid ibn Ma'dan, na kurejesha tena udhu, kurudia tena udhu kama kwenye riwaya ya Khalid, yahtamilu an yu'ida ar-rajulu alwudhu'a min awwalihi ila akhiri, inamaanisha kwamba huenda ikawa ni mtu kurejea upya udhu wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Litashdidi alayhi fil inkari, kwa kule kuja makemezo katika kukemewa. Wayahtamilu an yaf'ala ma tarakahu faqat, wallahu a'lam. Na vile vile kuingia kwenye maana kwamba huenda ikawa anatakiwa amalizie pale pale palipokuwa na dosari, kama alivyouliza shekhe wangu siku hiyo kwamba sasa kama mtu amekuja na amesimama kwenye swala akaona kwamba udhu au sehemu fulani ya kiungo chake haikufikiwa na maji, je, akatie udhu upya au akamalizie pale pale ambapo pana dosari? Zote njia mbili hizo yahtamil, kwamba kama ni muda ni mfupi kutokea kuchukua udhu mpaka kugundua lile kosa, basi uweze ukaendelea pale ambapo pana dosari ukamalizia udhu kama muda ni mfupi. Lakini kama muda umerefuka, ni bora mtu akaanza tena udhu mwanzo ili kuondoa yale yenye mashaka. Daa ma yaribuka ila ma yaribuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema achana na ambalo una shaka nalo, nafanya lile ambalo huna shaka nalo. Kwa hiyo kuanza upya ni bora zaidi ili uwe na yakini na usahihi wa udhu wako. Naam. Ma yufidu alhadith, hadithi hii inatufidisha nini? Annahu yajibu an ya'umma alma'u al'udhwa kulla, inapasa maji yaenee kwenye kiungo chote ambacho umetakiwa uoshe, isiwe hata sehemu moja ambayo maji hayakufika. Thaniyan, ya pili, anna aljahila hukmuhu fi tarki kal'amid, hakika ya mjinga hukumu yake katika kilichoachwa kama mtu aliyofanya makusudi. Madamu kujua wewe, unapojua sawa sawa na mtu ambaye amefanya makusudi, maana yake urejee ufanye tena, sio kwamba ukujua basi ndio imepita. Urejee kwa sababu umeacha, rejea kile ambacho umekumbushwa.